Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea kuamini kwamba msingi wa maendeleo ni wananchi kwanza. Tutakapokuwa tumeamua kufanya kazi za maendeleo, lazima interest za wananchi ziwekwe mbele. Na katika jambo hili, ndugu mkuu wa mkoa, mimi kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa ardhi nitaunda tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Tume itakuja kuwasikiliza wananchi wote wenye matatizo na vilio vyao. Kama kuna ulazima mwingine wa kuzungumza juu ya nini kifanyike, tutafanya hivyo. Lakini pia kama ulivyoeleza, maana afadhali umeniwahi, lakini wananchi wote ambao viwanja vyao vinaonekana kwamba wanatakiwa kulipa ziada, hiyo taratibu hakuna. Zile zile walizopewa mwanzo za ardhi zao lazima ziendelee kuwa zile zile, wamilikishwe ili utulivu urudi Kiegea. Kuna sababu gani ya nyinyi kumuongezea tena ili mumdai wakati hakuna sababu hiyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi lako ulilotaka hilo wala tuhitaji kwenda ofisini, utaratibu uko hivyo na watu waendelee katika taratibu za kumilikishana. La pili, watu ambao mmemegewa maeneo tayari, ni kuombeni sana, nendeni mkatafute miliki katika ofisi husika, kwa sababu experience inaonyesha kwamba maeneo yote ambayo watu wanapewa alafu wanayaacha kwa muda mrefu, migogoro ya uvamizi huanza. Sisi tulishawatambua nyinyi, na ndio maana katika jambo hili la kutambuzi, ule utaratibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao ulisimama wa utambuzi wa wakina nani wenye maeneo katika upande wa pili wa shamba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nieleze tu hapa kwamba wataalamu tutawaleta hapa waje kuhakiki, na wale watu wote wenye maeneo yao waende wakasimame katika maeneo yao ili tuwahakiki, na ikipendeza siku hiyo ya uhakiki mimi mwenyewe nitakuja hapa ili tuingie wote site huko twende tukahakikiane, ili vilio hivi vya wananchi tuviondoe. Hatuna sababu ya kuvutana wakati jambo hili. Kwa nini tugombee fito wakati tunajenga nyumba moja? Kwa ndugu mkuu wa mkoa, pamoja na hayo, wananchi wamezungumza mmoja mmoja katika nafasi zake, na katika hapa nataka niwahakikishie wananchi, nitaeleza juu ya machache sana, kwa sababu mengi yao tutakuja kuipatia majibu punde tume itakapokuja. Na hii tume nataka niongee na katibu mkuu ikiwezekana leo lini leo? Jumatatu, Jumatano ije ianze kufanya kazi. Katika maneno walizungumza wananchi wangu hapa, baadhi ya wananchi wamezungumza juu ya tabu kubwa wanayoipata wakati wa uhakiki. Baadhi yao wamesema kwamba wanapunjwa maeneo yao. Ili tutaliweka kwenye tume ili watuambie juu ya hali halisi inayotokea katika hayo maeneo. La kwanza. La pili, wako baadhi ya watu wanalalamikia jinsi ambavyo yale makato ya asilimia mara imekuwa 45 55, mara kulikuwa na 60 ngapi, mara ghafla wanajikuta wamekaa katika 20. Maeneo yamekuwa madogo. Nalo pia hili nalo liwe katika sehemu ya rejea za kwenye tume. Nitataka majibu ya uhalisia, sio majibu haya ya kuambiana ambiana tu hapa katika vikao kama hivi. Jengine, wananchi hawa wamelalamika kwamba wakati mwingine kumekuwa na sintofahamu wanapokwenda kutafuta taarifa. Maafisa wetu wanawajibu vibaya. Mkurugenzi, hili la kwako, kaa nao watu wako, kwa sababu sisi tukija ni mamlaka ya nidhamu, Wale wote ambao wanataka kuchafua halmashauri yetu tunahitaji majina yao, kwa sababu huenda hapa Morogoro sio sehemu sahihi kwa wao kukaa. Ni utaratibu na ndio nidhamu ya utendaji. Watendaji lazima muwe na nidhamu. Hawa wananchi, wakati mwingine mtu anapokuwa na jazba anaweza akaja hapa akazungumza neno ambalo lisingefaa kabisa kusikiwa, lakini utaratibu ulivyo haututaki sisi viongozi tunaotakiwa kutatua kero za watu na sisi kuwa wenye kutoa kauli zisizofaa mbele yao. Kama mtu unamwona amezungumza lugha ambayo wewe hukuifurahia, ipo njia pia ya kuzungumza naye ukamtuliza jazba, akakaa mkazungumza vizuri. Lakini utaratibu wa kwenda kuhukumu wananchi bila ya kuangalia utu wao, ili jambo haliko sawa. Nikuombeni sana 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 watendaji wetu, mtakapotimiza wajibu wenu, hizi lugha za kukera na kuudhi hazitotokea. Mimi nina uhakika huo, kwa sababu kama mtu anakuja anakuambia kiwanja changu nilichopewa kiko kimoja kiko kaskazini, chengine kipo kusini, ninafanyaje? Wewe ukimwambia tu bwana, kama jambo liko hivyo, sisi tulikuwa tujajua, ngoja sasa tuone utaratibu wa kutengeneza huyu kiwanja hiki, tukupe kiwanja chengine hapa, chengine ukae karibu, ili uweze kuweka mambo vizuri. Tabu iko wapi? Hakuna sababu ya kugombana. Mtu umepima eneo lake, eneo lile umeliona lina square mita 1200. Kama utaratibu wetu ni kwamba unaweza kumhamisha mtu eneo moja ukampeka nyingine, kwani msitafute maeneo ambayo yana ukubwa unaofanana na hilo ili mtu aweze kukaa pale, alafu muendelee na mambo mengineyo. Mimi nimekuja kuzungumza kwa niaba ya serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka nikuhakikishieni kwamba mradi huu tumeuleta tukiwa tunaamini kwamba tunakwenda kutatua kero za makazi yasiyokuwa bora ndani ya Morogoro. Nia ya serikali yenu ni kuendelea kuipima na kuipanga Morogoro. Tumeleta fedha nyingi sana na serikali inaendelea kuleta pesa ikitambua kwamba hitajio kubwa la Morogoro ni maeneo ya kukaa watu, huduma bora za wananchi, lakini pia maisha yaliyo bora ambayo kila Mtanzania angependa kuyaona. Kwa ramani ambazo tumeziona, ninaamini tutakwenda kuwa na mji wa mfano. Lakini mji huo wa mfano lazima uwe umezingatia utu na ustawi wa maisha ya watu. Bila ya kufanya hivyo, kutakuwa ni sawa sana kujenga nyumba iliyo nzuri ya ghorofa alafu ndani ufuge popo. Sio makusudio ya mji ambao tunautaka. Kwa nataka nikuhakikishie ndugu zanguni, tupeni nafasi serikali, tupeni nafasi tushirikiane na mkuu wetu wa mkoa, twende tukasimamie jambo hili ili kutatua kero za wananchi katika eneo hili.